Ni habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Bwana Hilary kutoka Bongo5 TV. Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha kuchukizwa na kitendo cha Rais wa Urusi Putin kuendeleza mashambulizi Ukraine, ikiwemo shambulizi kubwa zaidi la anga dhidi ya Ukraine ambapo Trump amemuita Putin ni kichaa. Trump kupitia andiko lake kwenye mtandao anaomiliki wa Truth amesema, nimekuwa na mahusiano mazuri na Putin, lakini kuna kitu kimemtokea. Amekuwa kichaa kabisa, anaua watu wengi sana, sio tu wanajeshi. Makombora na drones zinashambulia majiji na miji ya Ukraine bila sababu. Siku zote, mara zote nasemaga Putin anataka Ukraine yote, sio tu sehemu ndogo ya Ukraine, na labda hiyo inathibitisha kwa kweli, lakini namhakikishia akiendelea kufanya hivyo litakuwa ni anguko la Urusi. Rais wa Ukraine na yeye haifanyii nchi yake vizuri kwa jinsi anavyoongea, kila kitu kutoka kinywani mwake kinasababisha matatizo. Sifurahii pia, na itakuwa bora akiacha. Hii vita isingeanza kama ningekuwa rais. Hii ni vita ya Putin na Biden, sio vita ya Trump, na nipo hapa kusaidia tu kumaliza vita hii. Takriban watu 12 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa nchini Ukraine usiku kuamkia jana Jumapili baada ya Urusi kufanya shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani na makombora 367 ambayo ni idadi kubwa zaidi katika usiku mmoja tangu kuanza kwa vita hiyo mwaka 2022. Akiongea na waandishi wa habari mjini New siku Jumapili, Trump ameulizwa iwapo anafikiria kuiwekea vikwazo Urusi, na Trump amejibu kabisa, licha ya kwamba rais huyo wa Marekani ametisha mara kwa mara kufanya hivyo kabla, lakini bado hajaweka vikwazo vyovyote dhidi ya Urusi. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Hizi ni habari nje ya Tanzania.